Kama Sterling mwenyewe nimekuja na uchungu, na hiyo uchungu yenye nimekuja naye ni kitu moja. Ile shule ya Butere, Butere Girls, hawa watoto wa Butere Girls walitoa poem na ni drama, na drama ile huyu msichana alikuwa anaongea ile vitu zinakumba wa Kenya, na zile vitu zinakumba wasichana, zinakumba hata wanaume. Ile poem mimi nasema kama hiyo poem ilikuwa ni poem yenye inalenga serikali ijue hizi vitu zenye huyo msichana alikuwa na mention. Ukikuja kitu kama bad, ukikuja kitu kama health, ukikuja kitu kama health, hakuna kitu inasaidia saa hii. Sasa inakuja inafika mahali hii poem na ni future ya mtoto, mnasema talent. Kutoka kwa talent imekuwa si talent, ni kunyanyaza sasa wale nini, kunyanyaza generation ya saa hii. Na hii ni talent, mnasema vijana wakuwe na talent. Mnataka muwasponsor wakuwe na talent. Sasa hii talent ya Butere Girls ilikuwa tena imekuwa ni kitu ya matusi kwa serikali. Juu kwa ile shairi yenye huyu msichana alitoa ilikuwa imetaja watu wangapi? Watu wawili. Juu ya jina ya kiongozi fulani Babu Owino ilipatikana pale, ndio inakuwa sasa imekuwa suspended. Ati wanaenda wanakuja kuperform hapa Nakuru, inakuja wanakuwa wanatupiwa tear gas. Then mnatuambia hapa ati Ruto ni mzuri, Ruto anapenda mayouth, anapenda mayouth, anajipenda yeye mwenyewe. Sasa Butere Girls juu ya shairi imefanya sasa waweze wakafanya nini? Wawezi wakaattend nini zingine, tuseme waweza kaattend michezo zingine juu ya nini? Juu ya kutoa shairi ya Ruto must go, vitu zenye hajafanya, vitu ametanganya wananchi. Then imekuwa sasa sahi imekuwa wale wasichana yaani ile shule imekuwa sahi ni kama hiyo sasa ina incite government, ina incite my youth. Nyinyi mlisema vizuri, Gen Z si familia, Gen Z hawana kiongozi. Sasa tuseme sasa shule ni nini? Mimi nataka kuambia nini? Nataka kuambia wale waheshimiwa wenye wametajwa kama Babu Owino, tembea uende Butere Girls. Wewe umetajwa muhimu sana, wakupigia kelele. Tembea uende Butere Girls. Sasa hizi wanakuhitaji huko. Wewe hata wewe ndio unaweza kuwa mkosi wa kwanza kufanya hii vitu yoyote ifanye hao watoto wasiparticipate. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, nataka kuambia hivi bwana, walisema uliuza mayai na ukafanya hizi vitu zote ndio ukakuja ukakuwa president. Lakini saa hii angalia ule msichana mwenye anasoma. Hao wasichana wa Butere Girls, si ati wasichana hao wasichana ni wako peke yao. Kuna Wajaluo pale, kuna group zote ziko. Ile shule imebeba kila kabila. Lakini watoto wanaenda kuparticipate, ati wameshatoa shairi, mnawazuia wasiingie tena kuparticipate shairi kwa sababu wameenda mpaka national. Then mnawazuia tena, mnawafungia tena gari isitoke. Sasa kama ingekuwa si Eugene Wamalwa na lawyer mwingine ndio waongee hiyo gari itoke. Unajua ile shule ya Butere Girls ilikuja ikakuwa kama sasa hiyo shule ni kama sasa wao ndio sasa president. Yaani vile hiyo shule iliingia, yaani hiyo shule ilionekana kama sasa hiyo shule ndio, yaani sasa imeonekana kama sasa ndio yani president anaingia. Vile yaani vile hiyo shule imetoka, vile inatembea ikikuja, mayouth wanaenda kwa wakilia machozi. Hiyo ni uchungu sana. Mimi naambia Ruto ukweli, hiyo ni uchungu. Kama wewe unajua vizuri umefanya kazi, mbona poems zitoke? Wakina Miguna wametolea wakina Raila manini mapoem, wakaandika vitabu zao. Vitabu zimetolewa za kusoma, zinakuza wanasiasa, lakini nyinyi hamtaki kuona hiyo. Mnataka kuwa future ya vijana. Mtoto anasoma shule, ako na akili, anajua hii shairi nikitoa hii shairi itakuza kila mtu. Then mnakuja kuzuia, ndio mumalize mseme sasa hii tunataka kuambia Ruto ukweli, si Mount Kenya na saa hii si Mount Kenya, saa hii si sijui si Nyanza, saa hii sijui si, saa hii ni Butere Western mahali tunatoka sasa si wenyewe. Mimi nawaambia wanafunzi wa Butere Girls, endeleeni hivyo hivyo hivyo. Hiyo ni talent na hiyo ni shairi, mtoa hata mpande muende mpaka US.
Hiyo ni kitu imegonga vichwa, yani imegonga dunia mzima. Unapata paka inafika mahali, yani inafika extent, unapata paka mwana media wa Citizen anakuja anapigwa tear gas ndio yako OC ya ujinga, ati president hataki kuambia ukweli. Ndio mimi nasemanga hii serikali ya hii yenye tuko, hii government, hii si government, hii ni kama unaambia mtoto cheza kalongo. Tufuate kama ni ukweli mtu umefanya kazi, hiyo ni kazi. Hata hiyo Butere Girls ingetoa shairi kama umefanya kazi vizuri, lakini umefanya kazi vibaya, ati sahi ati shule yote shule Butere Girls imekuja kutoa shairi, then mnakuja mnaizuia kwenda kuparticipate michezo zingine ya wamesema ukweli. Bwana Ruto, acha nikwambie, bibi yake alisomea Butere Girls, alisomea huko, ujue vizuri, alisomea huko pia yeye. Na mimi nataka kuambia hivi government, wachaneni na hao watoto wa participate michezo zao, wafike kwenye wanaenda. Hiyo na hiyo ukweli, ile shairi yenye wako nayo ndio imewatoa kutoka district ikapeleka province, imekuja imewaleta county, ikaleta national. Kwa sababu gani? Kuna message inatoa. Msione shule more than, tuseme tuko county ngapi, karibu 47. Msijiulize hizo shule zote zilikuwa zina perform, na ikuje ipatikane shule moja imetoka kutoka district imekuja province, imekuja paka counties, imetoka imekuja paka national. Juu ya shairi moja, na hii shairi moja inakuja inakuza hii serikali, ndio wanakuja kuwazuia sasa wakiwa national ati wasiperform ya ukweli yenye wanaongea. Na mimi nataka kuuliza hivi, kuna city inakuanga Nipashe, kuna wale wa jamaa wawili wanaitwanga pale Nipashe, wanakuja wanatoa shairi, wanatoa paka kwa huyu Ruto. Mbona hajai sema hao watu wasikuje pale kwa nini? Wasikuje kwa studio watoe tena shairi nyingine? Then wamekuja wamefikia sasa shule zenye watoto wenye wako na talent zenye wanafaa wajikimu nazo, wakuje wakupia watu. Naambia Ruto hivi, huyo msichana mwenye alitoa hiyo shairi, huyo msichana ndio unafaa uangalie vizuri. Huyo msichana ndiye anakuja sasa kukua. Sasa ndiye anakuja kukua sasa, ndio atakuja kuwa hata either governor wa Kakamega. Na mimi nataka kuambia hivi Wycliffe Ambetsa Oparanya, hii kitu imefanyika na Kakamega County ni yako. Huyo Eugene Wamalwa anatoka nini? Anatoka Trans Nzoia. Lakini unaona yeye ndiye anakuja kutetea nini? Butere Girls. Lakini wewe ni governor, ulikuwa governor na umekuja ukapatiwa CS ya kudai nini? Hustler Fund, but sasa uoni ile kitu yenye imefanyika jana. Wewe uko tu. Sasa tuko na governor pale Kakamega anaitwa sijui Barasa. Ferdinand Barasa amekuwa pale. Hii kitu inafanyika the same same ya shule ya Butere Girls. Wale ndio viongozi wangekuwa wamesimama mbele waongee. So wamekuja wamenyamaza. Unakuja unasikia mpaka sasa makosa imewekewa principal, imekuwa sijui nani. Mimi nataka kuambia hivi viongozi wa Kakamega County, ma MCA, wabunge, governor wa Kakamega County, na nikuja niweke huyu mtu anajiitanga Atwoli wa Koto kutoka Khwisero. Ninakwambia hivi, hii ujinga yenye tumeona na hii ujinga bado tunaendelea kuona. Hatutakuja kukubali watoto, yani tuseme hii generation ya sahii ikuje inyanyaswe, ifinyiliwe chini kwa sababu ya kuongea ukweli. Tumekuja nimekuwa pana majenzi wakauawa. Sahii mtoto ako na ile kitu anaweza kaa chini aseme wacha niandike shairi kuhusu kitu fulani. Alafu sasa hiyo shairi imekuja imeleta shida, inakuja mpaka unapata national government, mpaka president mwenyewe anaona kama anatusi. Si ati unatusiwa, ni shairi imetoka. Ungekuwa umekuja ukafanya mazuri saa hii, ungekuwa umefanya mazuri saa hii, shairi ya Butere Girls walitoa, wangekutoa shairi mzuri yenye inasema umefanya kazi vizuri. Juu umefanya kazi vibaya na hakuna kitu umefanya, ni promise after promise, alafu unakuja kutuambia hapa ati Butere Girls imekuja imekuharibia. Hakuna jina. Jina ulishaharibu mwenyewe. Ulishaharibu mwenyewe. Na mimi naambia hii shule zote, wekeni akili kwa masomo. Na saa hii ikifika mahali mko na talent, toeni talent zote. Na mimi narudi kwa kiongozi wa Embakasi Babu Owino. Hiyo shule wewe umetajwa kama mtu wa muhimu sana. Tembea direct uende nini? Uende Butere Girls. Uende uongee na hawa wasichana. Uende uongee na Butere Girls.
Sisi sasa hatutaki ujinga ya kusema ati tuseme ati kitu ikifanyika ni mzuri kwa government wanaona ni kitu mbaya. Kitu mzuri kwa government inaona ni kitu mbaya. Lakini kitu mzuri yenye mwananchi ameona ni kitu mbaya, hiyo ni kitu ana ameona ni kitu mbaya kwa government inasema hiyo kitu ni mzuri. Mimi kitu imeniuma ni kitu moja. Shule ya Butere Girls
Wanapigwa tear gas.
inapigwa mpaka tear gas. Na hiyo ni shairi, sio wameenda maandamano, ati sio wamegoma, ati kuna principal amewaletea shida fulani, sio wamefanya kitu. Ni ile wameenda kuparticipate michezo inakuwa ni tear gas. Ndio kwa sababu mimi nakujanga na kashifu mapolisi kila siku, siku na mchana. Wewe umesoma. Na mimi nataka kuambia ule mwanamke mwenye Eugene Wamalwa alikuwa anaongelesha kwa gate, wafungue gate ile gari itoke ya shule ya Butere Girls. Amekataa. Pia wewe uko na mtoto. Na atakuja pia kusoma na atakuja kutoa shairi. Atakuja kufanya kitu fulani. Sasa hivi unaongeleshwa, fungua gate, mfungue gate au watoto watoke waende, nyinyi mmekataa. Unaanza kujibu vibaya viongozi.
Yo yo. Unakwenda konde.
Mimi nakwambia hivi, naambia hivi, na ninarudi nikisema hivi.
Eh? Nipite nini? Wewe.
Hakuna haja ya serikali kuleta ujinga kwa vitu zenye tunaona ni vitu ziko sawa. Inafika mahali sasa Butere Girls kama ndio inapigwa matia gas. Na hiyo ni shule inapigwa tear gas. Je, sasa mwananchi wa kawaida utafanyiwa nini? Hata utapata ule mwanafunzi mwenye alitoa hiyo shairi, utasikia amedisappear.
Eh?
Amekidnapiwa, amepotea.
Kuna kupotea.
So serikali, tunaambia serikali hivi. Hii kitu umefanya dunia mzima imeona.
Okay.
Si Kenya peke yake imeona.
Okay.
East Africa, South Africa, West Africa na East Africa nzima na Central Africa.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Hiyo kitu imeonekana. Shule mzima ndio inapigwa tear gas.
Eh?
Na si wanaume. Wanawake ndio wanapigwa tear gas. Shule mzima ndio inapigwa tear gas ya shairi. Mimi naambia William Samoei Ruto, kweli kama uko sure ulisoma na ukamaliza shule na ukakuja ukafanya vitu zenye umefanya hizi. Na wale maskari wote, mimi nasema mbele ya Mungu, wala I be lying. Mimi nasema mbele ya Mungu. Ndoa zenu zote, watoto wenu wote wakuwe mazuzu, wengine hata wakufe kama kuku. Yule karau mmoja tu mwenye alipiga sasa. Tumeona hapa juzi mwingine ametoka hapa ameenda ameua watoto na akaua mpaka nini? Akajiua mwenyewe. Hizo ndio laana zenye tunasema. Mtoto wa mtu ndio unapiga tear gas. Ati juu nini? Order imetoka from above. Naambia pia ganja. Tulikuwa na nani? Japhet Koome. Tulikuwa na Masengeli, sijui anaitwa Masengeli sijui nani. Tumekuwa na yeye. Sasa wewe hizo vitu zenye unapatiwa order, jiulize vizuri, hizi order zenye unatolewa, hizi order ni za shule ama hizi order ni za kitu gani? Hiyo ndio kitu inafaa mjiulize kitu ya kwanza. So hakuna haja ati askari achukulie jukumu ya kupiga kurusha tear gas kwa watoto wa shule mpaka mnadhuru mpaka ule nini media Citizen, na hiyo Citizen ndio sasa ndio inapeperusha pia bado hiyo nini taarifa zenu. Halafu tukisema mnatuambia hapa, mnasema sisi tunaongea vibaya. Sijui sisi tunakashifu serikali. Serikali inafaa isimame serikali si serikali sasa tuna serikali. Mimi nasemanga sina serikali. Sinanga serikali kabisa. Na kwa kitu imefanyika kwa Butere Girls. Na tuko na governor. Na tuko na former governor. Na tuko na MP. Kwanza huyu MP anaitwa Ndindi Mwale. Mwenye amepatiwa sijui nini ya nini. Ndio wako pale. Lakini wamenyamaza. Mtu mwingine ndiye anakuja kufightia Butere Girls. Mtu anatoka huko Kuisuka ndiye anakuja kufightia Butere Girls. Wakina nani? Wakina huyu nani? Wakina Eugene Wamalwa from Trans Nzoia ndio anakuja kufightia nini Butere Girls. Then tuko na pale na nini? Na governor. Na tuko na governor, tuko na former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya amenyamaza. Juu yeye sasa wale ndio watu wanasikia harufu ya Ruto, wanashtuka. Wanasikia harufu ya president wanashtuka. Mimi siogopi kuongea. Na mimi mosi nasemanga tu either ile kitu yenye kwa roho yangu niseme initoke. Lakini kuliko kusema ati niseme nionekane mimi ni mbaya ama mimi ni mzuri. Mimi Nakuanga mimi ni mbaya kwa wanasiasa, lakini mimi siwezi kuona raia anateseka hapa nje niseme huyu raia ati sasa ni mtusi juu huyu raia anateseka hapa nje. Na mimi naonya mapolisi nikirudia, polisi yeyote mwenye alifanya hiyo ujinga, uende ufika kazini, uwekelewe makosa kidogo, ufutwe kazi na ushikwe upelekwe Kamiti. Na ule mwanamke mwenye Eugene Wamalwa aliongeleza huyo polisi, na mimi nasema pia yeye apatwe na shida, hata apate na ugonjwa wa kansa, apelekwe nini, apelekwe hata nini, kama ni huko ni apelekwe kama ni India, ikosekane tukuje tumchangie. Wale mapolisi wote wenye wamefanya hiyo kitendo ya nini, ya wasichana wa nini wa Butere Girls. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuambia mapolisi. Na ni hiyo narudi kwenu. Polisi yeyote mwenye alifanya kitendo kwa shule, kwa watoto wa shule wa Butere Girls, kila makosa one by one. Ule mwanamke ndio mimi naomba Mungu apatwe na kansa. Huyo ndio wa kwanza apatwe na kansa. Juu ule msichana mwenye alitoa hiyo poem ni msichana pia atakuja kukua mama ya mtu vile wewe ni mama ya mtu. Ako na matiti mbili vile uko na matiti mbili. So si mwanaume anakuja kuongelesha, but usikie akili yako ujiulize, huyu mtu mwenye ananiongelesha inafaa niachilie, lakini wewe unakuwa ni kichwa ngumu. Juu saa hiyo uko na bunduki, umevalia kirauni, uko na mawe. Mimi nakuombea Mungu, Mungu usikie. Huyu mwanamke apatikane India. Wale mapolisi wote wenye walikuwa na tear gas wapatikane na shida ya figo. Zote zioze. Waende wabadilishe za punda huko. Asante.